Tunaanza kwa kumwona msichana mdogo maskini aitwaye Sion akipata chakula kanisani. Mara kwa mara huenda kula chakula cha kanisani cha bure ili kuweka akiba ya pesa yake. Lakini ni chakula cha kawaida sana. Anapotoka pembeni akakuta dishi la mayai. Akasogea na kulikwapua moja, akiangalia kulia na kushoto. Akaendelea kukwapua mayai. Mara handsome mmoja aitwaye Luyan akafika pale na kumwona Seon anaiba. Akitaka aanze omba msamaha, Luyan akamfunga mdomo kisha akamsaidia kukwapua mayai. Na Seon anapoondoka akamtania kwa kumwambia, ukila mayai mengi utakuwa kibonge kama nanili. Seon akatoka pale. Kuanzia siku hiyo akaanza kumwona kila mahali. Alipoenda alikutana na Luyan. Seon ni mwanamke mwenye ndoto kubwa ya kuwa mpishi mkubwa. Pia alikuwa na rafiki yake walioshirikiana katika kazi mbalimbali. Alifanya kazi za kusambaza vyakula sehemu tofauti. Lakini leo hakujua kuwa sehemu anayoenda kupeleka chakula na Luyan pia alikuwepo. Seon alifika na kuingia na sinia la chakula. Wote walikuwa ni watoto wa matajiri. Luyan pia alikuwa pembeni. Seon akaweka chakula. Anapotaka kuondoka, mara chini akaiona pesa. Mmoja wao akamwambia ayokote na abaki nayo. Seon anapotaka kuokota, mmoja akaanza kumsema. Seon akajikaza na kuiokota. Anapotaka kutoka mlangoni, mara kuna mtu akasukuma mlango. Seon akasukumwa na kwenda kumwangukia Luyan. Luyan akamsukuma Seon aondoke pale. Seon akatoka akiwa na huzuni na kujua anadharaulika kwa sababu ya umaskini. Akapotezea. Siku nyingine kwenye part, Luyan akamchukua kama mpenzi wake kwa muda. Kisha kukawa na shindano la kunywa wine, atakaelewa anakuwa ameshindwa. Haraka Seon hakupoteza muda, akafika na kuanza kushindana, kupiga vikombe na yule mwanamke pembeni. Mwishowe Seon akamshinda yule mwanamke. Kisha baadaye Luyan akataka mpe pesa kwa sababu alishinda. Lakini ghafla Seon akakata moto. Luyan akamchukua kwenye gari na kuamua kumpeleka nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwa Luyan, Seon akawa msumbufu akimsumbua Luyan. Pombe ikawa inafanya kazi. Luyan akamsukuma Seon, Seon akazima tena. Kisha dakika chache rafiki wa kiume wa Seon, Jun, akafika na kuchukia kumwona Seon yupo kwa Luyan. Akaona ameshindwa kumlinda Seon. Anapotaka kutoka, Luyan akamwambia, chukua pesa hizi, ni za Seon, chukua. Jun akachukia na kuona kama Luyan anamchezea Seon, lakini hakujua kuwa zile pesa Seon alizipata kwa kushindana kunywa wine. Kesho Seon alipoamka, rafiki yake Jun akamuuliza yule mwanamume ulipokuwa naye jana ni nani? Ndiyo Seon akakumbuka na kusema, pesa zangu? Akagundua kuwa Luyan hakumlipa pesa zake. Alilalamika sana, lakini pia alikuwa na rafiki yake wa kike aliyeshare naye vitu vingi. Na leo rafiki yake aliiba pesa zote na kwenda kuzitumia na mpenzi wake kula bata. Seon hakuwa na uwezo hata wa kumudu chakula tena. Luyan ni kijana tajiri mwenye kila kitu. Babu yake ni tajiri sana, hivyo hakuwa anajihangaisha kufanya kazi. Lakini mambo yakaanza kuwa magumu aliporudi Korea kwenda kusubiri urithi kutoka kwa baba yake. Wiki zimepita bila taarifa, lakini wanafamilia wote awali waliandikwa kwenye orodha ya urithi.
Na leo kukawa na kikao kilichoongozwa na mwanasheria aliyeachiwa kazi na babu wa Luyan kuhakikisha wanafamilia wanapewa urithi, ambapo alikuwa na watoto watatu, wawili ni anti wa Luyan na mmoja ni baba wa Luyan pamoja na Luyan mjukuu. Basi mwanasheria akaanza kusema, mtoto wa kwanza anti wa Luyan ameachiwa dola milioni 300, mtoto wa pili anti mdogo wa Luyan ameachiwa dola milioni 150 na nyumba moja. Lakini cha kushangaza, babu wa Luyan ambaye ndiye mtoto wa kiume hakurithi chochote kwa sababu alitumia vibaya mali za kampuni. Luyan akalalamika sana na kusema, babu anawezaje kunifanyia hivi mjukuu wake wa kiume? Baadaye akiwa nyumbani akaangalia video special iliyoachwa na babu yake kwa ajili yake. Babu yake alimwachia urithi mkubwa sana, nyumba pamoja na mali, kimya kimya. Upande wa Sion, Lo akawapikia wenzake msusi wa ukweli kama kuwaaga. Wamekuwa pamoja kwa miaka 3 sasa. Na Lo akawa na furaha kwani ndoto yake inaenda kutimia. Akakusanya pesa zote kwa ajili ya passport na kwenda kumkabidhi rafiki yake kwa ajili ya kumtayarishia. Rafiki yake akamwambia, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akarudi nyumbani akiwa na furaha sana. My God! Usiku ule ule simu ya rafiki yake ikazimwa na kuwa haipatikani.
Rafiki yake alichukua pesa zote na kutoroka na mpenzi wake kwenda kuenjoy. Haraka Sion akaenda polisi, lakini wakamwambia mtu ashaondoka. Akaenda nyumbani kwa rafiki yake na kukuta hakuna chochote. Jitihada zote za miaka 3 zimekuwa bure. Sion akajuta kumwamini rafiki yake. Wahenga wanasema rafiki yako ndiye adui yako. Sion akaenda kanisani kuomba. Alipokuwa kanisani akafika Katexta ambaye alikuwa ni mama wa Luyan. Akamfariji Sion na kumwambia ndiyo maisha. Baadaye Luyan akampigia na kumwambia, nilikuwa nakutafuta, anwani yangu hii hapa, njoo na kusubiri. Sion akashangaa na kusema, Luyan ananipenda, mbona kama simwelewi? Sion akajiandaa na kujiremba kwenda kusikia Luyan anataka kumwambia nini. Lakini alipofika akamkuta Luyan yupo na mwanamke mmoja mrembo na tajiri akimkumbatia. Baadaye Sion akamwambia Luyan, nakupenda. Luyan hakuchukulia serious. Kisha baadaye yule binti akawa na Luyan akimwambia, ukikubali kunioa nitakupa kampuni la baba yangu. Pembeni alikuwa Sion akiiona kila kitu. Alijiumia na kujisemea, Luyan kaniita hapa niwaangalie wao wakiwa na furaha. Yaani nimepoteza zaidi ya $50 kununua nguo yangu, lakini haina shida. Baadaye akiwa anafanya usafi, Luyan akiwa anamtania tania, yule mrembo akapigiwa simu na baba yake na kuambiwa anahitajika ofisini. Baadaye Luyan akafika na kumwona Sion kajiumiza hapa. Akamshtua Sion akaamka na kumwambia, hata kama mimi ni maskini, unatakiwa kuniacha nipumzike. Luyan akamtengenezea juice kama kumwomba msamaha, kisha akamwambia, nataka nifungue baa. Kama utakuwa tayari ni kuajiri, sitaweka mfanyakazi mwingine na nitakulipa mara 5 ya mshahara unaolipwa unapofanya kazi. Sion hakutaka kufanya kazi jirani na Luyan. Lakini siku moja kidogo Sion adondokewe na nguzo moja. Luyan akamwokoa na kuumia kidogo mkononi. Sion kuona kidonda cha Luyan akajua Luyan anamjali. Usiku Luyan maumivu yalikuwa yakimsumbua, lakini mara baada tu ya kupata message ya Sion, maumivu yakapungua na wakaanza kuchati. Siku chache baa ikafunguliwa na Sion akawa ndiye chief pale. Yaani alifanya kazi kama roboti peke yake.
Lakini pia yule mwanamke aliyekuwa na mahusiano na Luyan kaanza kuja pale. Siku moja kwa bahati mbaya, Luyan akaongea maneno ambayo yalimuudhi Sion. Sion akachukia na kutaka kuondoka. Pale Luyan akaenda na kumzuia na kumuomba msamaha. Pia Sion hakujua kwa nini Luyan hufunga baa wakati wa jioni, lakini kumbe Luyan ana ugonjwa, hawezi kaa sehemu yenye giza. Hivyo ndio maana huwahi kufunga baa. Siku zikaenda na wateja wakazidi ongezeka pale. Sion hakukaa jirani na Luyan, lakini alihisi roho yake inauma kukaa mbali na Luyan. Baadaye akamwandalia msosi mtamu Luyan. Luyan alipoonza, wow, ulikuwa ni msosi mzuri sana. Sion akamwambia Luyan wasikilize pamoja mziki. Lakini yule mrembo mwenye mahusiano na Luyan alipofika, akaharibu. Sion alitenga pesa za miezi 2 na kununua tiketi 2 za kuangalia sinema akiwa na Luyan, akijua Luyan ataelewa hisia zake. Siku ilipofika, akaenda kugua tiketi, kakuta peupe. Kumbe Luyan alishazichukua. Luyan akamwambia twende pamoja. Akachukua gari lake kali na kuondoka. Kwenye gari, Sion akamuuliza, kwa nini unanifanyia hivi? Na tayari wewe una mpenzi wako. Luyan akasema, wala usijali, sisi ni marafiki. Sion hakujisikia vizuri. Walipofika kwenye sinema, wakienjoy wakiwa pamoja. Baadaye mpenzi wa Luyan akamuita na kuanza kumwambia kwa nini anaiba wanaume wa watu. Sion akasema sio hivyo. Lakini Luyan alibaki kimya bila kumtetea Sion. Akaondoka na mpenzi wake. Sion akiwa njiani, moyo wake uliumia sana, akihisi kuwa Luyan si wake milele. Akiwa amekaa mpweke hapo, Luyan akafika, lakini Sion akamwambia, kuanzia leo sitaki ukaribu na mazoea na wewe. Sion akaamua kumsahau kabisa Luyan. Walipokuwa kazini, ilikuwa ni kimya kimya, akawa anafanya kazi kisilencer. Lakini wanasema love not die. Siku moja Sion akataka kudondoka, Luyan akamshika. Kisha baadaye wakakaa pamoja na kuanza kupiga stori. Sion akamsimulia stori ya maisha yake na kusema, sitaki tena kuamini mtu. Luyan naye akamwambia, mimi naogopa sana giza.
Pale napoliona giza na kuwa kama monster. Baadaye Sion akiwa njiani, mbele yake akaona TV ya kisasa ya mwanga yenye picha ya Paris, Ujerumani, ambayo ni ndoto yake kufika huko. Kisha rafiki yake akatokea na kumwambia, siku moja nitakupeleka Paris. Kisha akamsogelea na kutaka kumkumbatia. Sion akashtuka, kumbe rafiki yake naye anampenda. Kuangalia juu, akamwona Luyan kashuhudia kila kitu. Baadaye akiwa na Luyan, Luyan akamuuliza, kumbe wewe una mahusiano naye? Sion aliona aibu na kusema, hapana, sisi ni marafiki tu, si wapenzi. Luyan akauliza, kwa nini hujanichagua mimi? Akiwa na huzuni. Sion alijisikia vibaya. Siku moja kuna mfanyakazi alikuwa akionewa na mteja. Sion akaenda kusaidia, akapigwa yeye kofi hadi chini. Mara ghafla Luyan akaja na flying kick na kupiga yule jamaa na kutangaza, yeyote atakayemgusa mwanamke wangu sitamwacha salama. Wakiwa ndani, Luyan akamwambia Sion, wewe ni wangu, hakuna wa kukugusa. Sion akajua tu sio tu Luyan kuwa tajiri, pia ni hatari. Siku moja wakiwa na Luyan wakipata chakula cha jioni, mpenzi wa zamani wa Luyan akaingia na kumwambia Sion, hii sehemu si ya watu maskini kama wewe. Pia Luyan ananipenda mimi, sio wewe. Sion kusikia hivyo, alienda kwa Luyan na kulalamika sana. Lakini Luyan akamwambia, mimi nakupenda wewe tu. Yeye ananitaka kwa sababu anadhani pesa ndiyo mapenzi, hivyo usisikilize maneno yake. Kisha akaondoka. Kuanzia hapo mahusiano yao yakaanza kukua polepole. Walifanya vitu mbalimbali wakiwa pamoja. Luyan akahakikisha Sion anakuwa mwenye furaha na amani. Kisha siku moja wakavaa mashati yanayofanana na Luyan akasema, nataka ulimwengu mzima wajue kuwa wewe ni wangu milele. Na huu ndio mwisho wa stori yetu tamu. Asante sana kwa kuwa nasi toka tumeanza hadi sasa tunamaliza. Mwisho wa stori moja ni mwanzo wa stori nyingine. Pia kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, basi usipite bila kusubscribe ili uendelee kupata burudani kama hizi kila siku. Naomba nikuage, tukutane tena katika stori nyingine. Bye bye.